Baba yangu, hii ni mali ya baba yangu, hiyo nyumba ni mali ya baba.
Jina naitwa Jennifer Sabagu, nimetokea Bariadi mkoa wa Simiyu. Kwa kweli mimi nilikuwa na tatizo kubwa sana la ugonjwa wa akili. Nilikuwa mtu ambaye sijielewi katika maisha yangu, lakini namshukuru Mungu amebadilisha historia ya maisha yangu, amerudisha afya yangu, amerudisha mwili wangu, mpaka sasa ni mzima, najisikia mzima, sitamwacha.
Mimi naitwa Therese Cheri.
Umesema unatokea wapi?
Mimi natokea Bariadi Simiyu.
Simiyu.
Mimi ya kuambia nao wanishukuru kwa namna hii jambo hili nililofanya, aka mtu akawa mtu kama kawaida.
Kwa maana yake ilikuwa ukimtazama alikuwa kama sio mtu wa kawaida.
Eh.
Unatumia simu upumbavu.
Naam, kwa jina naitwa Abel Sabagu, nimetokea Bariadi Simiyu. Nimekuja kutoa ushuhuda kwa dada yetu kwa matatizo aliyoweza kumpata, lakini kwa sasa hayo matatizo yalishaisha.
Dada alikuwa katika hali gani?
Dada alikuwa katika hali mbaya, alikuwa ameugua ugonjwa wa kichaa, ametusumbua sana katika familia yetu. Familia yetu ilikuwa imeyumba kwa tatizo kama hilo, lakini nazidi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makuu aliyoweza kutenda.
Hapa naona wakati mwingine mlikuwa mnamfunga kamba. Unaweza kukumbuka ni nguzo ipi kati ya hizi zilizoko hapa mlikuwa mnamfunga?
Nguzo tuliokuwa tunamfunga ilikuwa ni nguzo ile pale na pale,
Okay.
na sehemu nyingine tuliyokuwa tunamfunga kuwepo na turubai zingine tulikuwa tunamfungia kwa ndani.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnamfunga ili muweze asiweze kuleta vurugu.
Asiweze kuleta, kwa sababu kulikuwa na ulinzi hapo ili asije akaharibu.
Okay.
Hali ya dada yako ilikuwaje? Mambo gani dada yako akiwa kichaa, tabia zilikuwaje ambazo zilikuwa kwa kweli zinakukosesha amani?
Tabia zake yeye alikuwa anatamka mambo ya ajabu, alafu alikuwa halali.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anaanza kupiga kelele, anaweza akaanza asubuhi mpaka jioni anapiga kelele, na usiku ni hivyo hivyo mpaka asubuhi tena.
Mpaka asubuhi nyingine.
Unaniita tumileta, unaniita tumileta, unaniita tumileta, unaniita tumileta, unaniita tumileta.
Achoki.
Nakumbuka mlikuwa mnamfunga kamba, mnamshikilia.
Wa dunia bila yeye hatuwezi.
Baada ya yeye kupona sasa, mnajaribu kumpa picha ya maisha yake ya nyuma.
Na mimi ndo nilikuwa namsimulia haya maisha ya nyuma yaliyomte.
Anasemaje Jeni?
Jeni ana furaha sana.
Jeni, mkumbatie kaka yako, aliteseka sana. Mwambie asante sana. Mwambie asante kakaangu. Huyu na mwenzi, kwa sababu huyu mama alikuwa halali. Huyu mama hata tungemwambia mama, tukikutoa jicho lako moja na la pili ukawa kipofu, Jeni atapona, angetung'olea macho yake kwa jinsi alivyokuwa anajali maisha yake. Hawa kaka zako ni wanaume, lakini walimuonyesha mama upendo. Walikuwa wanakushika toka asubuhi mpaka asubuhi. Kuna nguzo sijui ni ile pale tulikuwa tunakufungia kama ng'ombe, wanakufunga angalau wapate usingizi kidogo. Jeni, Tulikuombea. Na baada ya maombi nikampa mama maelekezo. Utaziona picha zako leo. Ukiziona hutaamini, hata kataa kwamba ni yeye. Lakini Mungu amekutetea. Nataka Jeni useme, unawaambia nini watu wanaokusikiliza na wanaokutazama muda huu kupitia TV? Unawaambia nini kuhusu Mungu aliyokutendea?
Kwa ushauri wangu naomba wamshike Mungu wasimwache.